Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli niliwaambia Mombasa County siasa yao ni ya kuendeleza umaskini, kwa sababu Mheshimiwa Spika anafanya hesabu ya maskini walioko ndani ya Mombasa County. Sasa kwa hivyo Bwana Spika, kama ushajua maskini ndani ya Mombasa County ni wangapi, mbona hubuni ajira? Hebu angalieni maskini wanavyodhalilishwa ndani ya Mombasa County, ati hawa ndio viongozi. Wanatafuta hesabu ya maskini Mombasa, wamejua hawa. Ushaona maskini ndani ya Mombasa County ndio huu. Mheshimiwa Harub amekuja na njia zake za kutafuta nini? Maskini ndani ya Mombasa County. Sasa ushajua maskini ni wangapi? Tuambie maskini Mombasa County ni wangapi, Mheshimiwa Harub? Pili, ndugu zanguni, mimi nashangazwa sana. Nilimuuliza ndugu yangu Harub Khatri kwamba je, masala haya ya kuwa wewe wataka ugavana, ukasema, ukaniambia mimi mwenyewe tukazungumza, ukaniambia hutaki ugavana. Sasa sikiza huyu huyu Mama Zamzam asema nini hapa? Sikiza.
Mimi jana pale nilikuwa nimealikwa mkutano pale wa ground breaking, nikapigiwa simu nikaambiwa mama wanasema mwenye kualika ni yule gavana, kwa hiyo mama usije mpaka ualikwe. Mombasa nzima sitaingia mimi, sipangwingwi, si ndio?
Ndio.
Lakini waga sina vita, mimi waga mtoto mzuri, tunaitwa maji ya Zamzam.
Naam.
Ukipenda utakunywa, ukipenda utaoga. Imefika wakati sasa tuweze nimuite gavana wangu leo, nitatrend leo. Leo mwamuona?
Naam.
Sasa mimi jana pale nilikuwa nimealikwa.
Sasa mumemwona gavana wake Harub. Harub, nilikwambia mimi ukakataa. Sasa kama wataka ugavana ndugu yangu Mheshimiwa Harub, jiuzulu. Sio hii yote hii yako ni stage show. Mheshimiwa Harub, ni stage show hii yako yote ni stage show. Stage show yote hii yako hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Harub, mimi sioni kama wewe ni kiongozi. Sioni kama wewe ni kiongozi. Sikizeni ya mwisho hiyo.
Ndugu zangu, watu washika adabu, kwa muda mrefu sisi tumekaa tukianza kudhulumiana sisi kwa sisi.
Dhulma mmezianzisha nyinyi wakati wa ugatuzi ukianza walikuwa ni spika.
Naomba shike mkono ndugu yetu Letarazi huyu.
Naam.
Letarazi afanye kazi ya kuwajibika ili ahakikishe maendeleo.
Haelewi huyo Letarazi yuwazungumza nini? Haelewi.
Msimvunjie nguvu huyu kijana. Jana tulimwona pale, si nyote mliweza kumwona pale alipodhalilishwa?
Naam. Naam. Naam.
Hebu niambie, ni haki leo viongozi wote walikuwa pale, kijana kama huyu maskini ya Mungu ameenda pale, kwa sababu amefika pale amezungumza, alianza kusema hii hospitali imeletwa na Safaricom, basi balaa ndo zikaanza hapo,
Naam. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
akasukumwa maskini.
Sawa sawa Letarazi. Yuko sawa sawa Letarazi. Sasa ile hospitali inayojengwa na Mheshimiwa Gavana ni pesa za Safaricom. Ni kweli Mheshimiwa Harub unayosema. Wewe kwa muda wa miaka 10 hospitali ya wapi? Ya huko huko Likoni. Bububu. Mulitengea pesa nyinyi. Kama Letarazi ingekuwa ni mwelewa na anajua sheria zinazosema, ndio nikawaambia ma MCA njaa. Kama leo ungekuwa Letarazi anajua angelikuuliza wewe, kwa sababu wewe ndio ukipitisha ndani ya bunge. Hii hospitali ya Bububu mlitengea pesa ngapi? Mbona mpaka sasa haifanyi kazi? Sasa Mheshimiwa Harub uko na jibu, lakini Letarazi Kwa sababu ya njaa ndio anakufuata wewe Mheshimiwa Harub, kwa sababu wewe ndio wako spika ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa, si bunge la kitaifa, bunge la county government ya Mombasa, na hamku deliver wewe na Ali Hassan Joho hamku deliver. Leo Mheshimiwa Governor you are deliver, ndio wataka kumtatiza. Mheshimiwa Harub, nisikize boss. Wewe uspika wako ni mimi nasema ni uspika kanjanja. Leo kama ingekuwa haya anayofanya Letarazi ungalimweleza, lakini hukumweleza. Wewe waendeleza vita. Leo Letarazi huyo huyo Mheshimiwa Gavana huyo ameketi yuenda mweka subuku ya macho, lakini Mheshimiwa Gavana ni muungwana, hakumfanya lolote. Ni wale waliosikia uchungu akakupigia simu wewe ukatoka huko ulikotoka mpaka ukavuka feri. Mheshimiwa Harub, sasa makosa unao wewe Harub. Nilikwambia Mheshimiwa Shebe alidai kama hivi vile Tarazi. Mheshimiwa Kitula alidai kama hivi vile Tarazi. Mwisho uliwaruka wewe Harub wewe. Na makosa unayo wewe Harub. Ndio mimi nakuuliza wewe Harub. Huwa wapitisha nini hapo na bunge la kaunti? Vita. Waendeleza vita. Mbona wakati wale Hassan Joho hatukuyaona haya? Sasa hii Mheshimiwa Abdul Swamad you are deliver. Kikweli kweli nyinyi wakati wa Hassan Joho mlifanya nini? Mombasa Municipal Stadium mpaka leo Harub Khatri wakimbia hata kwenda kwa media wewe kuelezea. Sasa wewe si speaker, wewe una lengo lako lakini hata si ugavana hupati Harub. Take it from me. Leo viongozi wa Mombasa wanakuwa kama ma prophet. Leo ndani ya feri Mheshimiwa Spika wapiga mfuasi wa Mheshimiwa Abdul Swamad mbao. Mbele za watu ndani ya feri wampiga raia mbao kwa wadhifa wako tu. Huu ni nini sasa hii? Banana Republic. Mheshimiwa Harub hata kana uombe msamaha wakazi wa Likoni. Yale unayoyafanya si masala ya kiongozi anayoyafanya. Huu wako ni uhuni huu. Tutauita uhuni. Leo mpiga kijana mbao ndani ya feri, Mheshimiwa Spika, kwa sababu una nguvu za kiserikali. Kesho kwa Mungu utamwambia nini? Huu ni uchungu boss. Kwa hiyo ndugu zangu, ni tueni wa kweli. Mheshimiwa Harub yuendeleza vita ambavyo vya kupiganisha nyinyi kwa nyinyi kukosa maendeleo. Watu wa Mombasa walikosa maendeleo miaka 10 iliyoisha katika ugatuzi, na Harub alikuwa ni speaker wa county government ya Mombasa, hakudeliver lolote Mheshimiwa Harub. Lakini leo mwenzake anajikakamua kufanyia raia kazi hataki. Sikizeni ndugu yetu Bruce hapa, masala ya Mama Zamzam.
Why? Admin mnatufeli. Hajakuja tu ile kusema, lakini atakuja kusema huyu kijana ni mshamba wa pesa. Ye kazi yake ni kutumwa na Zamzam. Mimi pia nilitumwa na Zamzam.
Naam.
I have a lot to say and I will come here soon and I will talk.
Naam. Naam. Naam.
I will talk to the press. I will talk to the media.
Sawa ndugu yangu, sawa.
I will talk to TikTok, to Facebook, to WhatsApp group, every media.
Sawa ndugu yangu Bruce.
I thank God.
Naam. Nani huyo?
Who doesn't know me now here in Kenya?
Naam.
I am known. So I will talk and nobody will stop me from talking.
Naam.
Zamzam is not a good leader.
Naam.
Zamzam is a witch. Zamzam is a snitch.
Ah!
Zamzam is a leader ambaye anatuma vijana wakatukane viongozi.
Nani huyo? Zamzam.
Me, I have proof.
Sasa si kiongozi hao ndio kina Harub wapiga vijana mbao.
I have ya kuwa mama nikatukane watu.
Wapiga mbao ndani ya feri. Ndugu zangu, ni kama uongozi wa ODM ni huu, hautufai. Kama uongozi ni huu, hautufai sisi kama wakazi wa Mombasa. Leo tunaona yale masala ya dada yetu Kibibi anayoyafanya, masala ya kupata vijana ajira, hawa wanapinga kina Harub Khatri. Ndio nikawaambia ni njaa, ma MCA njaa Mombasa County, njaa ndio inawasumbua. Lakini mimi nampongeza Mheshimiwa Governor, usimsikize Mheshimiwa Harub, fanyia kazi wananchi. Yale masala yaliyotokea ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Mheshimiwa Harub, wewe ndo speaker, wataka wa neutral, wewe watoka na kikosi watakwenda kupigana. Sasa bunge hili la county nyinyi mtafanyia wananchi vipi?
Mwataka kumtatiza Mheshimiwa Abdulswamad asifanyie kazi wananchi. Mimi nampongeza Mheshimiwa Amado kwa subra aliyokuwa nayo, lakini leo ungekuwa pale mambo mengine, mambo yangelikuwa ni mengine ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Sasa Mheshimiwa Harub, wewe hujatekelezea raia na uko spika, leo utatekelezea nini? Kusundugana wananchi kwa wananchi, mwagonganishe. Si siasa hii ambayo uko nayo hii. Huu wako ni utapeli Mheshimiwa Harub. Hii yako si siasa Mheshimiwa Harub, huu ni utapeli. Mheshimiwa Kibibi, pongezi. Na hawa wakikutoa wakisema wataka impeachment ya Mheshimiwa Kibibi, tutafanya maandamano mpaka bunge la kaunti litafungwa, bunge litavunjwa la county government ya Mombasa, kwa sababu wewe Harub si mtendakazi wala huna imani na raia, bali waendeleza umaskini ndani ya county government ya Mombasa. Mheshimiwa Harub, shukran sana.